Yaani anakuwa amewambia jina la mwanaume mwingine.
Ya jina la mwanaume mwingine, alafu sio wewe, na ushatukubalisha kwamba upo na mpenzi ambaye yani unamwamini naye anakuamini, afu mnapendana bala. Hello everybody, I go by the name Bad Mabango, a boy from Rumonge, I live to Ngayamba, was born to Iteba. Ya, kama kawaida mzee, leo tupo kwenye kipindi chetu pendwa, kipindi ambacho kinapendwa na kila mtu, kipindi ambacho kinafuatiliwa masaa 24, na ni kipindi ambacho kinatoka kwenye ukubwa na wakubwa ndani ya Chris TV. Ya, na kipindi chenyewe ni LOVESTORY. Ni kipindi ambacho kinachohusiana na mahusiano. Ya, mzee mambo vipi?
Shwari.
Ya, kama mnavyojionea leo tuko na mwamba fulani, bisho sana, mwamba mwenye mionekano yake, mwenye mvuto wake, lakini hata kama alikuwa na mvuto atatuhadisia kipi ambacho kilimkuta kwenye mahusiano. Bro, unaitwa nani?
Yeah. Kwa majina naitwa Rashidi Ramadhani. Na imani wengi hawalifahamu hilo jina, lakini jina langu almaarufu ni Mwamposa.
Ya, Mwamposa, unajishughulisha na mambo gani hapa mjini?
Ya mambo ambayo ninayojishughulisha nayo mimi ni Mission Town. Ya kiufupi mimi ni Mission Town. So na imani hata wewe mwenyewe unaelewa, so mpaka nikuelezee sana kwa sababu hayo maisha sina imani kama vile hata na wewe ushawahi kuyapitia au unayapitia kwa sasa.
Ya, Bwana Mwamposa, hilo jina kama vile lina motisha fulani. Mwamposa maana yake nini?
Mwamposa ni jina ambalo nimepewa na mshikaji wangu. Na imani mshikaji wangu alinifuata, akanifuata, akanambia, yani kwa jinsi unavyojichukulia, mimi kuna jina ambalo nataka nikupatie na hilo jina linakufaa, inabidi wewe ujiite Mwamposa. Aisee, hilo jina lilitokeaga kulielewa sana yani. Nikasema acha tu nikubaliane nalo.
Ya, Mwamposa. Mwamposa, unaweza kabla hatujachelewesha mambo, hatujaweka mambo tukapeleka mbali sana, kwa sababu watu wajue tunataka tuongee nini na kuhusiana na nini.
Yeah.
Ya, Mwamposa, ukisikia LOVESTORY unajifikiria nini?
LOVESTORY. LOVESTORY ni maongezi yanayohusiana na mapenzi.
Oh. Unaweza ukaniambia ulipitia mangapi huko nyuma, labda kwenye masuala ya mahusiano? Ya, ulipitia ni mambo mangapi huko nyuma kwenye mahusiano yako ya zamani?
Mahusiano yangu ya zamani, aisee, naweza nikasema kama mimi nilitoka draw kwa sababu niliumizwa sana, afu hata mimi mwenyewe niliumiza sana. So kiufupi yalikuwa yanatokea mahusiano, naishi kwenye mahusiano na furaha, na kuna mahusiano mengine nilikuwa naona kama kero kwangu yani. Yeah.
Ya, huyo wakati ambao ulikuwa unaumiza, unaumizwa, si ndio? Wakati mgumu pia ambao ulipitia hapo kati ya kuumiza na kuumizwa.
Wakati mgumu ambao niliopitia kwenye mahusiano ni story ndefu, lakini siwezi nikaisimulia kwa hapa. So labda ningeongelea kiufupi tu. Mimi nishawahi kupitia kwenye mahusiano. Aisee, hayo mahusiano, yani huyo mwanamke nilimpenda sana. Yani sana ile kupitiliza. So mwanamke akawa anafanya lolote lile analojisikia. Mwanamke akawa anafanya hata kucheat, mimi nakubaliana nalo. Nikiamini kwamba hakuna mahusiano ambayo anaweza akaisha kwa ajili ya kuchitiana. So nikawa nasamea. Lakini kilichoniumiza zaidi ni siku moja mwanamke huyo akaamua kutoka kimahusiano na mshikaji wangu. Tena rafiki yangu ambaye tunalala naye. Aisee, mimi iliniuma sana. Yaani huo ni wakati mgumu nilipitiaga kwenye mahusiano kwa sababu sikuweza kuamini kama wanawake wana roho mbaya hivi.
Oh, wewe mshikaji wako ambao aliyepita na mwanamke wako ndio alikupa jina la Mwamposa?
Hapana.
Na huyo mwanamke unaweza ukatuambia labda ni nani na anatokea wapi?
Mwanamke mwenyewe, kawaida yangu mimi mahusiano yangu ya nyuma sana nilikuwa na date na wanawake wa Bujumbura. Kiufupi nilikuwa si date na wanawake wa Rumonge kwa sababu wanawake wa Rumonge nilikuwa naona kama vile hatuendani kiufupi yani.
Hamna lolote kiufupi.
Yani nilikuwa sijawahi kuona mwanamke mzuri Rumonge. So kiufupi mimi nilikuwa na date na wademu wa town. Ilikuwa ni mwanamke wa Bujumbura.
Oh, haina haja hata kumtaja jina.
Ya. Wewe kama mwana mitandao, kama ulikuwa unafuatilia mahusiano yangu ya nyuma, na imani utamuelewa ni mwanamke yupi, na sio kuniuliza maswali mengi.
Oh. So basi maisha huko ya zamani ya mahusiano yako yalikuwa ni maisha ya maumivu na wewe pia ukiumiza. You know? Sasa nataka labda uniambie mahusiano yako hivi sasa, yapo vipi?
Mahusiano yangu kwa sasa, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu na date na mwanamke ananielewa, hata mimi pia namuelewa. Na mwanamke mwenyewe anajua kama vile mimi nina mtoto nje. Ya, anaelewa kama mimi niko na mtoto nje na nina date naye.
Na bado anavumilia.
Ya. Kiufupi tunapendana tu. Kwa sasa mahusiano yangu napitia furaha sana.
Oh, mimi kabelieve kwamba sasa hivi wewe hauna mambo ya mahusiano, kumbe upo kwenye mahusiano. Na kitu kingine naweza nikasema kwamba Mwamposa, mara ya mwisho wewe kutokuamini kwamba mapenzi ya mnaga ilikuwa ni mwaka gani?
Ya. Mapenzi ya mnaga.
Yaani true love haiwagi. Ilikuwa ni mwaka gani?
Da. Nilipogundua hicho kitu sio mbali hapa. 23 2023,
2023.
2023.
Yeah. Ndio uliamini kwamba hakuna.
Ya, niliamini kwa kuhusiana kwamba na kitu hichi. Mahusiano ambayo mimi nilikuwa nipo nayo ni mahusiano nilipitia muda mrefu sana nipo kwenye hayo mahusiano. Lakini kile ambacho nilikuwa natafuta kwa mwanamke yule, siku moja nikaja nikakipata. Na nilipokipata, basi yule mwanamke mimi alikuwa kama adui kwangu. Ndio nilipogundua kama vile mahusiano hakuna kabisa. Pesa
Pesa yako ya mwisho kumuonga mwanamke inakuwa ni ya kiasi gani?
mimi naonga bro. So siwezi nikakufisha kitu kama hicho ya kuwa mimi ni mwanaume.
Oh.
Yaani mimi naonga kabisa yani. Aisema mimi mwanamke naweza nika kama
Yaani upo tayari kumpa mwanamke, yani kumuonga moyo wako yani kwa unavyoonga.
yani kwa ninavyoonga bro. Aisema mimi nampa moyo.
Yeah. Ikifikia sasa wakati ule mwanamke ambaye uliozungumza kwamba alikufanyia usaliti akatereza na mtu ambaye ni mtu wa karibu yako, akwambia bwana Mwamposa au Rashidi, nahitaji turudi kwenye mahusiano kama zamani, ibilisi ndo alinipitia pale, sikuelewa ilikuwa ni kitu gani, na kuomba turudie kwenye mahusiano yetu.
Yeah.
Vipi, upo tayari kurudia?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi. Kwa sababu kama kuna kitu kilimshawishi mpaka akakifanya kile kitu kwa mara ya kwanza na akajirudia, hivi amejirudia, ni kitu gani ambacho kinaweza kikamshawishi tena asikifanye hata kwa rafiki yangu mwingine? So kifupi nakuwa simuamini tena. So kifupi naweza nikamkataa na nikaendelea na mahusiano yangu ya kwa sasa, kwa sababu mahusiano yangu kwa sasa napitia furaha.
Ikitokea sio mtu ambaye unamwamini kwa sasa naye pia akakuumiza kama huyo mtu ambaye alikuumiza kwa zamani. Kwa sababu mimi kitu ambacho huwaga nasikia watu wakiongea ni kwamba kitu kinachohusiana na wanawake sio kitu cha kubelieve, yani sio kitu cha kuamini. Lakini wewe ni mtu ambaye uliteseka na unajipa imani ya kwamba huyu mtu ambaye unaye wewe, unakubali na unamfurahia kuwa naye kwenye relationship. Kwa hakuna kitu ambacho kinakufanya labda hata siku moja ujifikirie kwamba naye anaweza kugeuka.
Ya, kama na yeye anaweza akanifanyia unyama kama huyo, naachana naye, alafu na calm down, natulia, na focus na kutafuta pesa tu.
Au tafuti mwanamke mwingine.
Ya, nafika natulia.
Oh, kwa unamuelezea nini huyo mwanamke ambaye alikufanyia maajabu? Kadogo tu ambako anaweza kawa ni kakumwambia, huenda ndio inaweza ikawa ndio tabia yake mpaka sasa. Wewe unamwambia vipi?
Ya, Kifupi labda mimi nimshukuru tu kwa sababu kipindi kile alikuwa anakifanya kwa sababu mimi sina lolote. Kifupi yani shida ilikuwa ni salio yani. Sasa kama alikuwa akifanya vile, alikuwa anafanya vile kwa sababu mimi nilikuwa simpi chochote. So kwa sasa kama tunavyosema sisi ni people, tutakutana. Niliamini kama ipo siku nitapata mafanikio. Sio haya, mafanikio yangu ya zaidi na zaidi. Nitahakikishaga mpaka yule mwanamke aliyonifanyaga kile kitu aone mafanikio yangu.
Oh, ndio kitu ambacho namwambia hicho. So tuna mengi sana ya kuongea, tuna mengi sana ya kuongea, na kuna kitu kimoja waga kinaitwa kupima uzito wa mahusiano ni vipi, si ndio? Hivi tukichukua simu tukaandika namba za mwanaume za mwanamke ambaye upo naye kwenye mahusiano kwa sasa, tukampigia simu tukaongea naye tukamuuliza vipi, mpenzi wako ni nani? Akataja mtu mwingine. Maamuzi gani ambayo unaweza ukachukua kwa huyu muda?
Yaani kifupi mimi mkamuuliza mwenyewe afu akawa akatalia kama mimi sio mpenzi wake.
Akataja mtu mwingine, na hatumuulizi kuhusiana na wewe, tunamwambia halo, vipi, uko sawa?
Akataja
Nipo sawa. Uko sawa? Ya sasa mission ni aje fresh bwana, sisi tupo na mpenzi wako sehemu fulani, unaelewa? Anasema shida na wewe sana, anaumwa, so tunafanyeje? Njoo muone. Akatutajia mpenzi wangu gani? Juma.
Afu mimi sio Juma.
Afu wewe sio Juma.
Yaani anakuwa amemwambia jina la mwanaume mwingine.
Ya jina la mwanaume mwingine, alafu sio wewe, na ushatukubalisha kwamba upo na mpenzi ambaye yani unamwamini naye anakuamini, alafu mnapendana bala.
Ya mimi nitamfuata. So kifupi kuna vitu vingine kwa mpenzi wako inatakiwa uwe huru. So namfahamu yule ni mpenzi wangu. Kuna vitu baadhi inahitajika niwe huru kwake. So kushika simu yake, umesema anaitwa Juma. So kushika simu ya yule mwanamke inakuwa ni vitu vya kawaida kwangu. Nitachukua simu yake, nitasearch lile jina la Juma. Nikikutana kweli, basi huyo anakuwa sio mwenza wangu.
Ya inakuwa ni mali ya fundi, inakuwa ni demu wa mtu mwingine.
Ya, kwa sababu mimi sipendi kushare. Ya.
Ya tunarudi nyuma kidogo hapa. Wewe umesema kwamba una mtoto, upo kwenye mahusiano, ila mwanamke wako anajua kama una mtoto na anakuamini. Huyo mtoto wako ni wa aina gani? Wa kike wa kiume?
Ya, mtoto wangu bado mdogo sana. Ni wa kike.
Ni wa kike. Na ulimpata mwaka gani?
Nimempata tu mwaka jana tu hapa 2024.
2024. Oh, kwa sasa hivi ana kama muda mfupi tu, hajaeneza mwaka au vipi?
Bado ana miezi 7.
Ya. Na naweza nikasema kwamba kwanza ni kumwombea mtoto wako akue, na kitu kingine naweza nikazungumzia ni kuhusiana na haya masuala ya mahusiano bro. Haya masuala ambayo tunaongelea mahusiano ni masuala ambayo ni mazito sana, na kama ulivyojielezea uliwahi kupenda ukapendwa, lakini ukaumizwa na wewe pia ukaumiza. Yaani ilikuwa ni kisasi bin kisasi, si ndio?
Ya.
Inafikia sasa wakati wewe wa kujijua wewe ni nani. Upo kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anakuamini unamwamini, si ndio?
Ya.
Haya, take time sasa. Jifikirie. Utakapoachana na wewe mwanamke, ndoto zako zitakupeleka wapi?
Takapoachana na huyo mwanamke. So kwanza ukiwa kwenye mahusiano unakuwa umejifunga, kuna muda fulani unakuwa umejifunga. Kwa sababu inatakiwa kuna muda wa kutafuta pesa. So na kuna muda inabidi uupe mahusiano. Mahusiano na yenyewe yawe na muda wake. Sasa unaona kama vile tukija kuachana tunasikia kama vile mimi kuna muda anakuwa amenirahisishia, yani ule muda ambao nilikuwa natumia kwenye mahusiano mimi sasa nafaa nautumia sasa kwenye kuzidi kutafuta pesa sasa.
Ya, poa poa. Mwamposa au ukipenda muite Rashidi, kwa jina lingine naweza nikasema kwamba ushapita na majina mengi sana.
Yeah.
Sisi hapa ambao tunao kuhost hapa tupo kwenye, tumesaminiwa na Chris TV, na Chris TV bado changa kiubazi wangu mimi, kwa sababu ni kitu ambacho tunatamani sana kisogee mbele na mbele Chris TV. Na wewe hadi kuitika wito wetu unaamini Chris TV ni nini, si ndio? Unawaambia nini watu ambao ni Chris TV?
Ya kwanza nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Afu cha pili ningependa niwashukuru Chris TV kwa sababu aisee ni kitu kikubwa sana wamefanya. Kwa sababu kuna ndoto za watu wanahitajika zipande, na hata nyinyi wenyewe inakuwa ni kwenye swala la kujitafuta vile vile. So kiufupi kama wenyewe wako kwenye swala la kujitafuta na wanajitafuta kupitia nyie. So nyie kama ikiwezekana inabidi kazi inakuwa ni kwenu kusubscribe, kushare, kulike kwenye ile ile account yake tu YouTube. Ukienda ukiandika Chris TV basi unakuwa umemaliza kila kitu.
Oh, poa poa, asante sana Mwamposa. Mtangazaji hapa ni Bad Mabango, mwili mdogo, sauti ya bufa. Ya, nyuma ya kamera ni The Golden. Ya, usisahau kusubscribe, like, share, comment kama ulivyoambiwa na Mwamposa. Mzee wa mafuta ya kuyapaka. Oya mzee, mtu ambaye unatufuatilia ni Chris TV 257, unapata kila kitu ambacho tunachozungumza hapa, na hii ni love story. Watu ambao mnaopenda mapenzi, watu ambao msiopenda mapenzi, ko tunawaambia hala.